Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mzozo wa kidiplomasia unazidi kutokota kati ya Korea Kaskazini na Malaysia kufuatia mauaji ya Kim Jong Nam. Uingereza yafikiria kufunza elimu kuhusu uhusiano wa kimapenzi na kujamiiana katika shule za sekondari.
2, 3, twende.
Tutakuwa Zanzibar kutazama mpango huu kabambe wa kupambana na matukio ya watu kuzama baharini.
Kunawezekana ukienda baharini hujui lolote, mathalani mmeshazama.
Na katika michezo hii leo, kamati ya FA yatangaza adhabu kwa Ibrahimovic. Zlatan amekubalia hukumu yake ya kukosa mechi 3 kwa utovu wa nidhamu uwanjani walipocheza na Bournemouth mwishoni mwa wiki.
Unaweza kuuza. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea takriban dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Mzozo kati ya Malaysia na Korea Kaskazini unazidi kuchukua sura tofauti kufuatia mauaji ya Kim Jong Nam, kaka wa kambo wa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Wananchi wa Malaysia nchini Korea Kaskazini wamezuiwa kuondoka. Malaysia imesema wananchi wake wameshikwa mateka na kuwa Pyongyang inakiuka sheria za kimataifa. Inaaminika kuwa kuna wananchi 1,000 wa Korea Kaskazini wanaoishi Malaysia. Idadi ya wananchi wa Malaysia waliopo Korea Kaskazini ni 11. Esther Kahumbi anatuarifu zaidi.
Anatabasamu kweli kweli. Kilichomfurahisha kiasi hiki Kim Jong Un ni uzinduzi wa kombora. Mwanajeshi kando yake pia anatabasamu. Itakuwa ni ujinga kwake kutotabasamu hivi.
부대들의 탄도로켓 발사 훈련을 지도하셨습니다.
Idhaa ya Taifa ya Korea Kaskazini ilipeperusha picha kuonyesha uzinduzi wa makombora 4, hafla ambayo wanasema ilifana kweli. Na Wamarekani kuwajibu, wakasafirisha ulinzi mpya dhidi ya makombora, kifaa chenye uwezo wa kuona makombora ya Korea Kaskazini na kuyaangusha. Lakini China haijaridhishwa na mpango huu. Kulingana na China, hii ina maana kwamba jeshi la Marekani linaona kupita mipaka yake.
我们反对美韩在韩国部署萨德反导系统，将 坚决 采取必要的措 施维护自 身的安全利益。
Tunapinga kupelekwa kwa THAAD Korea Kusini na Wamarekani na tutachukua hatua zifaazo kulinda maslahi yetu ya kiusalama.
中方的立场，我 们在多个场合、多个渠道向 美方、韩方。
China imeelezea msimamo wake kwa Marekani na Korea Kusini mara nyingi.
Mbali na hapa nchini Malaysia, mzozo mwingine unaibuka. Polisi wa Malaysia wamezingira ubalozi wa Korea Kaskazini. Wanaamini kuwa waliohusika katika mauaji ya kaka wa kambo wa Kim Jong Un huenda wakawa humo ndani.
Tuna rekodi zao wakiwa hapa, lakini sasa tunajaribu kuwakamata.
Korea Kaskazini imelipiza kisasi kwa kusema kwamba wananchi wa Malaysia 11 walioko Pyongyang hawataruhusiwa kuondoka. Malaysia nayo inasema wao ni mateka sasa. Kim Jong Un ni mchokozi. China haina raha, Malaysia pia haina raha, na Japan na Korea Kusini na Donald Trump. Lakini wafanye nini? Ni vigumu kutafakari kitu chenye uwezo wa kutosha kuifuta tabasamu aliyonayo Kim Jong Un. Esther Kahumbi, BBC.
Naam, ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na mtafaruku huo wa kidiplomasia unaweza kupata kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Namna sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wanajeshi wa Iraq wanaopigana kuwatimua wapiganaji wa IS kutoka magharibi mwa mji wa Mosul wanasema wamepiga hatua kwa kukomboa majengo muhimu katikati ya jiji hili. Wanajeshi hao wamesema wamelikomboa jengo kuu la serikali, ofisi za benki kuu na jumba la makumbusho ambalo wanamgambo walivamia na kuharibu masanamu miaka 3 iliyopita. Baadhi ya taarifa zinasema wanajeshi hao bado wanapambana na wapiganaji wanaojaribu kuchukua tena majengo hayo. Madagascar imepatwa na mvua nyingi na upepo mkali kufuatia kimbunga cha Enawo mapema leo. Hii ndiyo ilikuwa hali Antala, kaskazini mashariki mwa nchi hiyo, pale kimbunga hicho cha kiwango cha 4 kilishuhudiwa kuanza. Upepo wa kasi ya kilomita 230 kwa saa umeonekana na sasa wakazi wameagizwa kuhamia maeneo ya juu na kuweka akiba ya maji na chakula.
Polisi nchini Kenya wamemkamata mbunge mmoja kwa kuhusika na mashambulio ya mashamba na ranchi zilizopo eneo la Laikipia na wafugaji waliokuwa wamebeba silaha. Kutiwa nguvuni kwa Matthew Lempurkel kuna jiri siku moja baada ya serikali kutoa amri ya kukamatwa kwa wanasiasa wanaoshukiwa kuchochea wananchi kuvamia mashamba ya watu binafsi. Naam, kuwafundisha watoto kuhusu kujamiiana na uhusiano ni swala lenye utata kati ya wazazi na walimu, lakini wakati watoto ambao tayari picha za siri au picha za ngono ziko wazi kwao kupitia mitandao ya internet na simu za mkononi, serikali hapa Uingereza sasa inafikiria kulifanya swala hili kuwa muhimu kwa shule zote za sekondari za England kufundisha somo lijulikanalo kama mahusiano na elimu ya uzazi. Zawadi Machibya anaarifu zaidi.
And sometimes I might not feel like a kiss at all, so I won't give her a kiss. Is that okay?
Mtoto mdogo ni mdogo kiasi gani kujifunza kuhusu mahusiano na kujamiiana? Hawa watoto wa miaka 6 na 7 katika shule ya msingi ya Goose Green wanajifunza kuhusu miili yao, na si muda mrefu itakuwa lazima kwa watoto wa shule zote kuwa na masomo ya aina hii. Serikali ya Uingereza imetangaza kuwa masomo yanayozingatia umri unaofaa yataanza kufundishwa kwa watoto wakiwa wadogo hadi wa miaka 4.
I think there's been
Nadhani kumekuwa na historia ya kila mtu kufikiri kuwa katika umri wa miaka 5, 4, kila mmoja atakuwa akiwafundisha watoto wake kuhusu kujamiiana, na hilo halitokei kabisa.
Mwongozo kwamba shule zinaangalia jinsi gani zitafundisha mahusiano na elimu ya uzazi uliandaliwa mwaka 2000, na Uingereza ni mahali tofauti kabisa. Hivyo ni muhimu sasa tuwe na mtazamo wa kisasa ambao unahakikisha watoto wetu wanakuwa salama na wanalindwa.
Katika shule za msingi, mwelekeo utakuwa kujenga mahusiano ya kiafya na mipaka ya binafsi, huku shule za sekondari zikigusia hatari za ujumbe wa masuala ya ngono, picha za matendo ya ngono mitandaoni, malezi na makuzi. Wazazi watakuwa huru kuamua kuwaondoa watoto wao wasiingie darasani wakati wa masomo haya, lakini hili si suala la darasani peke yake.
Binti yangu ana miaka 5 na ana tabia ya kuiga kila kitu anachoona kwenye midundo, nami humwambia hapana, wewe ni mdogo mno.
Itakuwa vigumu kwao kuelewa nini hasa kinaendelea kwa umri wao.
Kudhibiti kitu gani watoto waone na kusikia katika ulimwengu wa dijitali itamaanisha kuwa wazazi watalazimika kuwa mbele hatua moja kiteknolojia. Taasisi hii ya vijana isiyo ya kiserikali kuhamasisha kile wanachokiita mahusiano ya kiafya kati ya vijana wakizingatia heshima yao. Hawaamini kuwa mfumo wa sasa unawaandaa watoto kuwa na ujuzi wa kutosha. Wanafunzi huenda wakaanza kufundishwa mtaala huu mpya mwaka 2019. Ni muundo gani utakaofuatwa, serikali itaanza kujadili baadaye, na kwa umma kushirikishwa kutoa maoni yake itakuwa baadaye mwaka huu. Zawadi Machibya, BBC.
Na matangazo yetu ya radio unaweza kuyapata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke, nitarejea baada ya muda si mrefu. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Waziri Mkuu wa Malaysia Najib Razak ameituhumu Korea Kaskazini kwa kupuuza sheria za kimataifa baada ya nchi hiyo kuwazuia wananchi wa Malaysia kuondoka Korea Kaskazini. Kuna takriban wananchi 1,000 wa Korea wanaoishi Malaysia na wananchi 11 wa Korea wanaoishi Malaysia. Serikali ya Uingereza itaanza kuwafundisha watoto elimu ya uzazi, kujamiiana na mahusiano wakiwa shuleni. Ni swala lenye utata kati ya wazazi na walimu. Hata hivyo, tayari teknolojia na mitandao imezusha changamoto kubwa kwa malezi ya watoto. Serikali ya Uingereza sasa inafikiria kulifanya swala hili muhimu kwa shule zote za sekondari za England. Na tusalie katika swala hilo hilo la elimu ya afya ya uzazi. Tuzungumze na Mary Kiunsi ambaye ni mtaalamu wa elimu na maendeleo ya mtoto. Karibu sana Mary, najua ni swala zito kwelikweli, na mimi huwa nafikiria na binti yangu nashindwa hata kujua nitaanzia wapi kuzungumzia kuna mambo mengi sana. Lakini mtoto mdogo ni wakati gani ambaye anakuwa tayari sasa na kuanza kuzungumzia swala la uhusiano na swala la kujamiana, uhusiano wa kimapenzi manake?
Asante sana kwa swali lako ndugu mtangazaji. Kwa kweli Katika malezi na makuzi ya watoto, huo umri wa wenzetu wanaofikiria kuanza kuwafundisha wakiwa wadogo kiasi hicho, kwa kweli nafikiri kutokana na mitaala ambayo inaandaliwa, huwa tunatazama maeneo yote, tunatazama umri wa mtoto, kipi anaweza kuchukua na kipi asichukue. Sasa na hii inategemea pia kutoka nchi moja hadi nchi nyingine, kwamba kuna
Lakini Mary, ukitizama sasa hivi si lazima katika nchi zilizoendelea peke yake, katika nchi za kwetu pia ukitizama hasa mijini, watoto wadogo wana simu za mkononi ambazo zinaunganishwa na internet na wanaweza kuona picha hizo na taarifa hizo.
Ni kweli ndugu mtangazaji, mimi ningeweza kusema hivi kama mtaalamu, watoto wanahitaji ulinzi. Maana yake kama tunaona tatizo hilo, watoto wamekosa ulinzi kutoka kwa wazazi, kutoka kwa jamii inayowazunguka. Nafikiri kwamba kama tunao wajibu kama wazazi kuwalea watoto, kuna vitu tunawawekea mipaka, hiki utafanya kwa wakati huu, hiki utafanya kwa wakati huu. Maanake mtoto kama anaweza kuenda kwenye mitandao, basi wajibu wetu sisi kama watu wazima, kama wazazi, kama walimu, tumeacha kufanya nafasi yetu.
Lakini
Na watoto wakiacha ulinzi wanabidi waende kufanya vitu vinginevyo, wanapata walimu wengine, ndio kama hivi mitandao inakuwa walimu kwao na wanafanya vitu vya uharibifu.
Kwa hiyo umri gani hasa ndio tunatakiwa kuanza kuzungumza na watoto wetu?
Katika saikolojia na makuzi ya mtoto tunajua kabisa miili inakuwa kwa utaratibu, kuanzia alipozaliwa anaenda hatua kwa hatua. Kwa hiyo siwezi kusema kabisa kwamba umri gani, lakini tunajua kwamba watoto wakiwa wadogo kuna vitu wanaweza kupokea, kuna vitu hawawezi kupokea. Na wakifika umri fulani wanaweza kupokea, na miili yao itakuwa tayari kufanya vitu fulani kwa umri huu na vitu fulani kwa umri fulani. Siwezi kusema kabisa ni miaka 10 au miaka 15, lakini jamii yetu inaweza ikatusaidia kuona katika jamii hii jambo hili limeanza kujitokeza, kwa hiyo tufanye nini? Na hata kama elimu hiyo itatolewa, maana yake lazima kwanza umlinde mtoto, uangalie, je, kwa umri huu anaweza kustahimili kupokea majibu haya? Unaweza ukaongea kwa mbali kwa hatua kidogo tu, kama ilivyo kwenye HIV AIDS, tunawaambia kidogo tu, hauwezi ukasema yote kama ilivyo.
Naam. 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 Nashukuru sana Mary Kiunsi, mtaalamu wa elimu na maendeleo ya watoto. Muda unatupa mkono, na najua ni swala nyeti sana na ningependa tuendelee kulizungumza, lakini muda umetupa mkono. Tukisalia kutizama kuwalea watoto tangu katika umri mdogo, Zanzibar ni maarufu kwa fukwe za bahari maridadi ambapo wageni na wenyeji, watoto kwa watu wazima hujumuika kwa mapumziko. Lakini wakati bahari ikiwa ni sehemu muhimu sana kwa maisha ya kila siku visiwani humo, bahari hiyo pia imekuwa chanzo cha vifo vingi kutokana na ajali za vyombo kuzama. Shirika moja lisilo la kiserikali limeanzisha mradi wa kufundisha watoto kuogelea. Mwandishi wetu Sammy Awami amechupa ndani ya bahari ya Hindi na kutuandalia taarifa hii.
Chuchumaa, elea kwa pamoja.
Maandalizi ya kuokoa na kujiokoa. Wasichana hawa na wenzao wavulana walioko upande mwingine wa bahari wanashiriki mafunzo yanayowaandaa waokoaji watakaosaidia pale kisa cha kuzama kinapotokea. Lakini mafunzo haya sasa yameenda mbali zaidi na uokoaji.
Ajali nyingi zinatokezea hapa, watu wanatumia maji kila siku kwenda safiri, kwenda Tanga, kwenda sehemu Pemba, kwenda sehemu tofauti, na ajali nyingi zinatokezea. Ndio maana tukaamua kuanzisha mafunzo haya ili vijana wapate mafunzo yaweze kujiokoa akitokea matatizo yote kwenye maji, na vile vile vijana watapata ajira vipi watawezaje kujiwezesha maisha yao.
Washiriki ni watoto wenye umri kati ya miaka 7 na 14 na wanaotoka katika shule za msingi na sekondari hapa visiwani Zanzibar. Na baadhi ya watoto hawa niliozungumza nao walinieleza kwa nini wanadhani mafunzo haya ni ya muhimu kwao.
Nataka nje kwe baharia. Haya mafunzo yatanifunza sana na nitajua sana kuogelea. Kunawezekana ukienda baharini hujui lolote, masala ni mmeshazama, hujui hata kutapatapa, utafanya nini? Ama wengine anajua kuogelea, atasaidia weza wao kuogelea uzuri kabisa.
Usije ukaenda kule kwa wewe huna vya kwenda kule, utaenda kufa.
Mafunzo haya yanadumu kwa masaa 2 kwa muda wa siku 14 na watoto wanajifunza mbinu mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuokoa mtu kwa njia nyingi tu, mathalani kwa kutumia fimbo au kamba.
Moja kati ya vitu ambavyo hukujua kuhusu mimi ni kwamba siwezi kuogelea. Kwa hivyo inabidi nijiunge darasani. Sijui kama hichi kidumu kitanibeba, lakini tutajua. Baadhi yetu hapa ni wazito kweli kweli kujifunza, lakini kitu kimoja tulicho nacho ni kwamba hatuogopi kujaribu sisi.
Nikubali tu kwamba nahitaji kama mwezi mmoja hivi kuweza hata kuelea, lakini ndani ya wiki 2 takriban 70% ya watoto hawa watakuwa wamefunzwa mafunzo haya na hivyo kuongeza idadi ya waokoaji wanaohitajika sana zitokeapo ajali za majini visiwani hapa.
2, 3.
Sammy Awami, BBC, Zanzibar.
Naam, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Tutakaporejea tutakuwa na habari za michezo. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Tuende kwake sasa Dayo Yusuf kwa habari za michezo. Dayo.
Asante sana Salim. Naam, mshambuliaji wa Manchester United Zlatan Ibrahimovic amekubalia adhabu ya marufuku ya mechi 3 alizopewa kutokana na utovu wake wa nidhamu wakati wa mechi dhidi ya Bournemouth iliyompiga kumbo Tyrone Mings uwanjani Old Trafford. Zlatan sasa atakosa mechi ya robo fainali kombe la FA wanapokutana na Chelsea Jumatatu ijayo na pia ligi kuu ya England dhidi ya Middlesbrough na West Brom. Mings pia alifunguliwa mashtaka hayo na kamati hiyo inayosimamia soka England, lakini Bournemouth wanasema kwamba watakata rufaa dhidi ya kesi hiyo dhidi ya mlinda lango wao. Ibrahimovic sasa ndiye mfunga bao kwa wingi zaidi wa Man U msimu huu kwa mabao 26 na ataweza kucheza dhidi ya Rostov nchini Urusi siku ya Alhamis katika ligi ya Europa. Atacheza hata hivyo mechi yao na Everton mwezi Aprili. Leo kunayo milima ya kukwea katika dimbi la Champions League. Arsenal ndio walio na kibarua kigumu zaidi, wanakutana nyumbani na mahasimu wao Bayern Munich ambao tayari wametia kapuni mabao 5 dhidi ya Arsenal walipokuwa kwao. Kipigo hicho cha Arsenal Ujerumani kimezua mjadala mkubwa juu ya hatma ya Arsene Wenger, na gumzo hizi zikachacha siku chache zilizopita baada ya kutokea lalama nchini Uingereza kwamba Alexis Sanchez amekumbana na wenzake katika ugomvi, madai ambayo klabu imekanusha. Huu sio msingi mzuri katika matayarisho yao ya raundi ya pili ya 16 bora, lakini meneja mwenyewe Wenger anasisitiza kwamba kazi itakuwepo tu uwanjani watakapojaribu kulipiza kisasi kwa Bayern, jambo linaloonekana kwa sasa kuwa miujiza tu. Mechi zingine, Cristiano Ronaldo na Gareth Bale wamejumuishwa katika timu ya kukabiliana na Napoli usiku wa leo baada ya kukosa mechi yao walioshinda 4-1 dhidi ya Eibar. Ronaldo amepona jeraha dogo ilhali Bale alikuwa akitumikia marufuku ya mechi hiyo. Hata hivyo, Rafael Varane anasemekana kukosa mechi hiyo kutokana na jeraha la paja. Tuangalie sasa habari za NBA. Andrew Bogut amevunjika mguu. Mchezaji huyo kutoka Australia alikuwa katika mechi yake ya kwanza jana usiku tangu kusainiwa na Cleveland Cavaliers, ambapo alicheza kwa sekunde 58 pekee. Inahofiwa huenda kakaa nje kwa msimu mzima. Pigo zaidi kwa Cavaliers usiku wa jana ilikuwa baada ya timu hiyo kushindwa kwa vikapu 106 kwa 98 dhidi ya Miami Heat. Mechi zingine, Golden State Warriors waliibuka washindi dhidi ya Atlanta Hawks kwa usaidizi wa mabingwa Andre Iguodala na Steph Curry, na sasa wanaongoza kongamano la klabu za eneo la magharibi. Na timu ya Brazil ya Chapecoense imewasili nchini Venezuela kwa ajili ya mechi yao ya kwanza kimataifa tangu ajali ya ndege iliyowaua wengi wa wachezaji wake mwaka uliopita. Sasa timu hiyo imesaini wachezaji wapya 22 na wanakutana na timu ya Venezuela ya Zulia katika awamu ya makundi ya ligi kuu ya klabu Latin America Copa Libertadores. Ndege ya Chapecoense ilianguka mwezi Novemba ikiwa njiani kuelekea Colombia kwa fainali za kombe la Copa Sudamericana na kusababisha vifo vya watu 71 na kuacha timu hiyo na wachezaji 6 pekee. Klabu hiyo baadaye ilipewa tuzo ya kumbukumbu ya kombe hilo. Nam, ni hayo kwa mchezo, turudi kwake Salim.
Asante sana Dayo Yusuf na habari hizo za michezo. Naam, mwezi Aprili mwaka 2015 tetemeko kubwa la ardhi liliuangamiza mji wa Kathmandu nchini Nepal na kusababisha vifo vya maelfu ya watu na kuharibu maeneo kadhaa. Miaka miwili baadaye, baadhi ya viwanda vya kutengeneza matofali vimejengwa upya kwa kutumia teknolojia bora zaidi bila kuharibu mazingira. Alex Muridhi anaeleza ni vipi teknolojia imeweza kuimarisha mazingira katika mji ambao huenda ukawa ni kati ya miji yenye hewa chafu zaidi duniani.
Kwa miaka mingi mandhari haya ya milima ya Himalayas yameharibiwa kwa mchanganyiko wa ukungu na moshi kutoka Kathmandu. Gesi nyingi za sumu zinazochafua hewa huwa ni kutoka kwa dohani, yaani chimni, katika viwanda vya kutengenezea matofali. Moshi mzito mweusi unafuka. Tetemeko la ardhi mwaka 2015 liliharibu karibu viwanda vyote 100 mjini Kathmandu. Vingi vilijengwa upya kwa kutumia mbinu zile zile za zamani, lakini 10 vimejengwa kwa kutumia teknolojia bora zaidi. Mianya katika matofali huwezesha hewa zaidi kupenya, na hewa zaidi ya oksijeni inamaanisha moto mkali zaidi, na makaa ya mawe huchomeka hadi kwisha na matofali kutengenezwa kwa njia bora zaidi.
पहिलाको भन्दा चाहिँ 25% जति चाहिँ बढेकै मैले चाहिँ महसुस गरेको छु।
Kutokana na teknolojia hii iliyoimarishwa zaidi, tunatengeneza matofali asilimia 25 zaidi. Ninafurahi kwani ninaweza kutengeneza matofali zaidi na pasipo kuharibu hewa zaidi, licha ya kwamba ilihitajika kuwekeza. Na kila mtu anafurahia nilichokifanya.
Mita 100 kutoka tanuri hili jipya la kutengenezea matofali ni mtaa wa Imadol. Hadi mwaka jana mapafu ya familia hizi yalijaa sumu mbalimbali kwa siku 6 kwa wiki.
पहिलाको धेरै प्रदूषण थियो।
Kitambo tukifanya haya, mikono yetu iligeuka kuwa rangi nyeusi kutokana na moshi uliojitokeza kupitia tanuri kwa kutumia makaa ya mawe. Zamani tulipotembea juu ya paa zetu, ilitubidi kutembea katika masizi yaliyobaki, lakini hali si hivyo tena.
धेरै कम छ अहिले।
Inagharimu kama dola 150,000 kujenga kiwanda kipya, na wengi sasa wanatambua kwamba viwanda bora zaidi hatimaye huwa ni biashara iliyofanikiwa zaidi. Kuna ari sasa ya kuimarisha teknolojia hii katika jiji lote na hata maeneo mengine. Alex Mureithi, BBC.
Naam, na sasa niangalie ujumbe wako. Nilikuuliza uniambie uzoefu wako kuhusiana na swala la kuogelea. Sami Awami bado anajifunza kuogelea, lakini King Majuto ameniandikia kwenye Facebook, anasema amefanya shughuli ya uvuvi wa samaki kwa miaka 6 na hivyo anaweza kuogelea umbali wa mita 300 bila kupumzika. Alois Luvanda wa Dar es Salaam anasema kuogelea ni silaha binafsi ambayo kila mtu anatakiwa kujua. Vile vile na Robert Mbela, asante sana, wa Kagunga, unasema ni vema kuwafundisha ili kupunguza ajali kwa wale ambao wanaishi karibu na maziwa na mito. Naam, ni kukumbushe tu kwamba habari zaidi unaweza kuzipata kwenye tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Matangazo yetu ya radio yanapatikana hapo, hali kadhalika matangazo ya TV. Vile vile tuko kwenye Facebook, unaingia na kulike page yetu na kupata habari mbalimbali na video vile vile, na vile vile tupo kwenye Twitter, unatakiwa kuja kutufollow tu kujua tweet zote zinazotoka BBC Swahili. Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Unajua kuogelea wewe?
Mimi ni mweusi kama weusi wengine wote, sisi hatuwezi kuelea. Tunazama, tukiingia tu.
Unajua kuogelea hujui?
Mimi nazama.
Mimi ni Salim Kikeke.
Mimi naitwa Dayo Yusuf, tukutane kesho.
Usiku mwema. Alamsiki. Wapi na kama.